Marehemu Rogers alikuwa akilinda katika baa moja na kibanda cha mamalishe, lakini eneo alokutwa ni katika kibanda kimoja cha soko.
Lakini navyoona hapa kwa kweli walinzi wanaishi kuanzia kona baa walinzi wanne, kuja hapa sijui huyu ni wa sita, lakini serikali yetu haijawahi kulizungumzia. Wanachukua mtu wanaondoka kulifuatilia, na walinzi wako karibu hapa.
Watu wanachinjwa kama ng'ombe, wanazidi kuchinjwa. Naomba serikali itutetee, izidi kufuatilia ni nini kinachofanyika, waelewe taratibu. Halafu katika ulinzi waangalie maaskari wanafanya patrol, wanakuwa wanafanya patrol sehemu gani?
Kila mtu aliye hapa hafahamu chanzo cha tukio hili, lakini inadaiwa ni tukio la 9 la kuuawa kwa walinzi katika kata ya Kalangalala kwa mwaka 2015-16.
Yale matukio sita ilikuwa ni walinzi wa kampuni, matukio yaliyobaki walinzi wanaojitegemea wale ambao sio wa kampuni pia.
Mara nyingi matukio haya yakitokea, wanaohusika hawaibi chochote, lakini hili la leo wamevunja maduka 4 na kati yake moja tu ndilo ambalo waliiba pakiti 2 za sigara.
Hamna, tulipofika hatujakuta chochote kilichoharibiwa wala kuchukuliwa, tofauti na makufuli tu.
Baada ya kuja hapa, nimekuja nikafungua kuangalia vitu vilivyoibiwa ni sigara tu, ndio hizo zile pakiti mbili.
Swala la ulinzi ni muhimu, lakini jamii ya hapa imekataa kulinda kwa kuwa wenye mali hawajitoi katika kusaidia kulinda na kuwaacha ambao wanajiona hawana mali za kuibiwa.
Wananchi wengi hawapendi kushirikiana na uongozi wa serikali ya mtaa kufanya ulinzi kwa sababu hasa za kiuchumi. Wamekuwa wakisema wanahitaji wananchi, wale watu wenye nafasi kama matajiri na wenyewe washiriki kwa sababu wao ndio wanaomiliki mali. Kwa hiyo tumekuwa tukibahatisha baadhi ya vijana ambao wana wachache sana wanao volunteer kuja kufanya ulinzi mara chache. Na kumbuka kwamba sasa hivi hali ya maisha ni ngumu, vijana hawana kazi.
Kamanda wa polisi mkoa wa Geita Mponjoli Mwabulambo amethibitisha kutokea kwa tukio hili na kudai upelelezi unaendelea ili kujua chanzo cha tukio.